MZOZO WARINDIMA katika nchi za Magharibi, Hungary yazishambulia vikali AU na UN. Spika wa bunge la Hungary ametoa matamshi makali dhidi ya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na dhidi ya viongozi wa Ujerumani na balozi wa Marekani nchini humo kutokana na siasa zao za kibeberu na kiistikbari. Shirika la habari la Fars limeripoti habari hiyo na kumnukuu Laszlo Kova, spika wa bunge la Hungary, akitoa matamshi makali dhidi ya Ujerumani na kusema kuwa viongozi wa nchi hiyo wanaendelea kufanya uharibifu kwa kasi kubwa zaidi kuliko hata zama za Hitler. Laszlo Kova ametoa matamshi makali zaidi pale alipoendeleza tuhuma na malalamiko yake dhidi ya utendaji wa nchi za Ulaya, Marekani na Umoja wa Mataifa na kutilia shaka uhuru wa Umoja wa Mataifa na kusema kuwa umoja huo ni kama shirika na kampuni ya propaganda ambayo haifanyi jambo lolote la maana. Spika huyo wa bunge la Hungary ameshambulia zaidi Ujerumani kuliko upande mwingine wowote na kusema kuwa Ujerumani inafanya uharibifu kwa kasi za kimbunga na inasikitisha kusema kuwa kazi hiyo inapindukia ya uharibifu wa utawala wa Kinazi wa Adolf Hitler huko Ujerumani. Katika sehemu nyingine ya malalamiko yake makali, Laszlo Kova amemshambulia vikali balozi wa Marekani nchini Hungary kwa siasa zake za kibeberu. Ukosoaji huo mkali wa spika wa bunge la Hungary umetolewa baada ya balozi huyo wa Marekani kukosoa uhusiano wa Hungary na Russia katika vita vya Ukraine na kuitaka Budapest ifanye haraka kujitenga na Moscow. Matamshi hayo ya uingiliaji wa masuala ya ndani ya Hungary yamepokelewa kwa hisia kali na viongozi wa nchi hiyo ambao nao wamekuwa wakitoa majibu makali kwa balozi huyo wa Marekani mjini Budapest. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mwanadiplomasia wa Russia amelaani uvumi wa kufukuzwa nchi hiyo katika Baraza la Usalama. Naibu mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa amelaani uvumi unaoenezwa kuhusu kufukuzwa nchi hiyo katika Baraza la Usalama. Kwa mujibu wa shirika la habari la TASS, Dmitry Polyanskiy, naibu mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa, pamoja na kulaani uvumi ulioenezwa hasa Ijumaa kwa maksudi kuhusu kuondolewa nchi hiyo katika Baraza la Usalama, amesema kuwa suala hilo halina ukweli wowote. Naibu mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa ameendelea kusema kwamba hakuna mabadiliko yoyote ya kimsingi yaliyofanyika katika Baraza la Usalama na kuongeza kuwa mabadiliko kama hayo yanahitajia makubaliano ya wanachama wote au karibu wanachama wote wa Umoja wa Mataifa. Mwanadiplomasia huyo wa Russia ameongeza kuwa kufanyika mabadiliko ya kimsingi katika Umoja wa Mataifa kunahitajia mabadiliko makubwa ya kimfumo pamoja na kubadilishwa hati yake. Dmitry Polyanskiy pia amesisitiza kwamba ni wazi kuwa haki za wanachama wa Baraza la Usalama ikiwa ni pamoja na Russia zitabakia pale pale na Moscow bila shaka itapinga suala la kufanyika mabadiliko mengine yoyote yasiyokuwa kisheria. Mwaka uliopita Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilisimamisha kwa muda wanachama wa Russia katika Baraza la Haki za Binadamu lenye makao yake mjini Geneva kwa kura 93 za ndio. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, AU imezidi kuandamwa na lawama kwa msimamo wake wa upendeleo katika kadhia ya Gaza. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya ametahadharisha kuwa umoja huo unakabiliwa na chuki zinazoongezeka katika ulimwengu wa Kiislamu na nje yake kutokana na shutuma za kuegemea upande wa utawala wa Kizayuni wa Israeli na kuwa na misimamo ya undumila kuwili kuhusiana na vita vya Gaza. Sasa tuangalie matokeo ya kinyume yanayotokana na hatua ya Netanyahu kulazimisha vita dhidi ya Gaza. Baada ya mazungumzo marefu na ucheleweshaji wa saa 24, usitishaji vita wa siku 4 kati ya utawala haramu wa Israeli na Hamas hatimaye ulianza kutekelezwa rasmi saa 1 asubuhi siku ya Ijumaa Novemba 24 kwa wakati wa Gaza. Kwa mujibu wa mapatano hayo, wafungwa 50 wa Israeli wakiwemo wanawake na watoto walio chini ya umri wa miaka 19 walianza kuachiliwa huru mkabala na wafungwa 150 wa Kipalestina na watoto walio chini ya umri wa miaka 19 wanaoshikiliwa katika jela za utawala wa Kizayuni. Kusimamishwa safari za ndege za kivita za Israeli na ndege zisizo na rubani kusini mwa ukanda wa Gaza wakati wa siku hizo nne kwa saa 6 kwa siku kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni pia kunatajwa kuwa moja vifungu vilivyokubaliwa katika mapatano ya usitishaji vita huo wa muda. Wakati wa siku za usitishaji mapigano, watu wataruhusiwa kutembea kwa uhuru kamili katika ukanda wa Gaza na hasa katika mtaa wa Salahuddin, ambapo pia Wapalestina wataruhusiwa kuondoka kaskazini mwa ukanda wa Gaza kuelekea kusini bila kusumbuliwa. Katika kipindi hiki askari wavamizi hawataruhusiwa kushambulia wala kumkamata Mpalestina yeyote katika ukanda mzima wa Gaza. Kwa mujibu wa weledi wengi wa mambo Licha ya kuwa utawala wa Kizayuni umeua na kujeruhi zaidi ya wakazi wa Gaza 50,000 na kuacha wengine zaidi ya milioni 1.5 wakiwa hawana makazi, pamoja na kusababisha uharibifu wa zaidi ya dola bilioni 50 katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu wa mashambulio ya kikatili katika ukanda huo, lakini utawala huo haujafanikiwa kufikia malengo yake ya kijeshi yaliyotangazwa rasmi katika kuanzisha vita hivyo. Utawala huo umeshindwa na kupata pigo kubwa la kijeshi. Mmoja malengo ya utawala wa Kizayuni katika kuanzisha vita dhidi ya Gaza ilikuwa ni kuiangamiza kabisa Hamas na kuwaadhibu kwa pamoja watu wa Gaza ili wapate kuichukia Hamas na makundi mengine ya mukawama kwa kuwasababishia masaibu wanayopitia. Lakini sasa matokeo ni kinyume kabisa na walivyotazamiwa Wazayuni, ambapo licha matatizo machungu na mashinikizo yanayowakabili wakazi wa Gaza, si tu kwamba umaarufu wa Hamas na mukawama wa wananchi wa Gaza haujapungua, bali kinyume chake umeongezeka zaidi. Gazeti la The Daily Beast limeandika kwenye ripoti yake kuwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza yameongeza umashuhuri wa Hamas katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Uchunguzi wa maoni uliofanywa wa wakfu unaonyesha kuwa takriban Wapalestina wote walioshirikishwa katika uchunguzi huo wametoa maoni hasi kuhusu uwezekano wa kuishi pamoja kwa amani na Israeli. Uchunguzi huo wa maoni pia unaonyesha kuwa uungwaji mkono wa Hamas katika ukingo wa magharibi sasa uko katika kiwango cha juu zaidi, ambapo asilimia 90 ya washiriki wamesema wanaunga mkono Hamas na wengine wengi wakisema wanaiunga mkono Hamas kwa kiwango kikubwa. Katika vita vya siku za nyuma, umashuhuri wa Hamas na mukawama uliongezeka baada ya kumalizika vita, na umuhimu wa uchunguzi wa hivi karibuni unatokana na ukweli kwamba mara hii kiasi cha mauaji ya umati, majeruhi, hasara na uharibifu waliotishwa watu wa Gaza walikuwa hujawahi kushuhudiwa tena tangu kukaliwa kwa mabavu Palestina, na jambo hilo liliufanya utawala wa kigaidi wa Kizayuni kudhani kwamba matokeo ya vita vilivyopita hayangejikariri tena mara hii. Moja machaguo ya utawala wa Kizayuni na waungaji mkono wake ni kwamba walitazamia kuipa tena mamlaka ya ndani ya Palestina fursa ya kudhibiti na kuendesha masuala ya ukanda wa Gaza, huku akiwa wamegafirika na ukweli kwamba wakazi wengi wa ukanda huo wanapinga vikali kutawaliwa na washirika wa utawala huo unaokalia kwa mabavu ardhi za Wapalestina, ambao askari usalama wao wanahudumia maslahi ya wavamizi na kuwaunga mkono walowezi, wanafanya ujasusi dhidi ya taifa la Palestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na wakati huo huo kupinga kila aina ya mapambano dhidi ya uvamizi, ujenzi wa vitongoji na kulazimishwa Palestina kuhama makazi yao na kuishi kama wakimbizi. Zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wa ukanda wa Gaza na wahamiaji waliofika katika ukanda huo kutoka miji, vijiji na miji ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kamwe hawaruhusiwi na walowezi wa Kizayuni kurejea katika makazi yao ya asili. Kwa mujibu wa Palestina walio wengi, chaguo la Hamas ni kurejea katika Palestina iliyokombolewa kupitia magofu ya utawala wa Kizayuni, na ndio maana wakazi wengi wa ukanda wa Gaza wakawa wanaunga mkono serikali ya sasa ya Gaza kwa sababu ndilo chaguo bora kwao. Watu wa kaskazini mwa Gaza ambao wengi wao wanaishi katika kambi za wakimbizi wanaonyesha upinzani mkali wa kutoondoka katika ardhi yao, na licha mashambulizi ya kinyama yaliyofanywa hivi karibuni na Wazayuni katika kambi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza, lakini hawajaondoka katika kambi hiyo kama walivyotakiwa kufanya na jeshi katili la Israeli. Hivyo mradi wake wa kutaka kuitenganisha kaskazini na kusini mwa Gaza haujakamilika na wala kuzingirwa eneo hilo na jeshi hilo hakuwatishi, ambao kwa sasa wanajiandaa kukabiliana vilivyo na jeshi hilo katika vita vya mijini. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwambie Uingereza imeendelea kushuhudia maandamano ya kuunga mkono Palestina, ambapo Uingereza ni miongoni mwa mataifa ya Ulaya ambayo yameendelea kushuhudia maandamano makubwa ya kuunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina na kutaka kukombolewa Palestina. Maandamano hayo mbali na kutangaza himaya na uungaji mkono kwa wananchi wa Palestina hususan wa ukanda wa Gaza, yamekuwa yakilaani pia jinai za utawala haramu wa Israeli dhidi ya wananchi hao madhulumu. Wafuasi wa Palestina wanaoishi nchini Uingereza kwa mara nyingine tena walishiriki kwenye maandamano makubwa dhidi ya Wazayuni kwa wiki ya 7 mtawalia na kuonyesha mshikamano wao na watu madhulumu wa Gaza. Wafuasi wa Palestina kutoka mataifa mbalimbali wanaoishi Uingereza walijitokeza tena katika barabara ya London wakiwa wamebeba mabango, maberamu na bendera ya Palestina, ambapo walipiga nara kulaani jinai za Israeli huko Palestina.
Vilevile nimefanikiwa kunasa taarifa kutoka gazeti la The Guardian ambalo limewataja madaktari wa Kipalestina kuwa ni mashujaa wa ulinzi dhidi ya utawala wa Kizayuni. Katika ripoti yake iliyogusia tukio la hivi karibuni la kulipuliwa miundombinu ya raia wa Gaza na utawala wa Kizayuni, gazeti la The Guardian la Uingereza limewataja madaktari wa Kipalestina ambao licha ya ukosefu wa nyenzo na vitisho kwa maisha yao wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kibinadamu wakiwa mashujaa wa kitaifa wa Palestina. Katika ripoti hiyo, gazeti la Guardian likisimulia nyakati ngumu na za kuchosha wanazokabiliana nazo madaktari wa Palestina mbele ya watoto na wanawake waliojeruhiwa, licha ya ukosefu wa vifaa vya kutosha katika hospitali zilizoharibiwa na utawala wa Kizayuni, limewataja madaktari hao wa Kipalestina kuwa ni nembo ya nguvu, utu na matumaini ya Wapalestina. Gazeti la The Guardian pia limeashiria onyo la shirika la afya duniani kuhusu mashambulizi ya mabomu Israeli katika hospitali na vituo vya afya huko Gaza, na kuongeza kuwa ulimwengu hauwezi kunyamaza kimya dhidi ya vitendo hivyo, kwa sababu hospitali hizo zimekuwa ni matukio ya vifo, uharibifu na kukata tamaa katika hali ambayo zilipaswa kimbilio na mahali kuwa salama. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Jihad al-Islam inasema tumewaandalia Wazayuni majibu wanayostahiki kama watavunja makubaliano. Msemaji wa Brigedi za Quds, tawi la kijeshi la harakati ya Jihad al-Islam ya Palestina, ameuonya utawala wa Kizayuni kuwa umeandaliwa majibu inayostahiki kama hautoheshimu mapatano ya kusimamisha vita huko Gaza. Abu Hamza amesema kwenye ujumbe wake huo wa sauti kwamba sisi tumetangaza kuwa tutaheshimu makubaliano ya kusimamisha vita kwa muda uliopangwa, lakini kwa sharti kwamba adui naye aheshimu makubaliano hayo, na iwapo atayavunja basi tumemwandalia majibu makali yanayostahiki. Msemaji huyo wa tawi la kijeshi la Jihadi al-Islam alisema hayo mara baada ya kuanza kutekelezwa mapatano ya kusimamisha vita kwa muda wa siku 4 baina ya utawala wa Kizayuni na wanamapambano wa Palestina huko Gaza. Ameongeza kuwa Hezbollah ya Lebanon nayo imetoa pigo kubwa kwa adui, kama ambavyo pia mukawama wa Iraq imetoa pigo kubwa kwa kambi za kijeshi za Marekani, bila kusahau kazi kubwa wanayoifanya wanamapambano wa Yemen ambao kwa kuteka kwao meli ya Israeli kwenye bahari ya Sham wamemfahamisha adui kuwa Wazayuni hawana haki ya kisheria ya kutumia Bahari Nyekundu. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.